والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام.
Waheshimiwa, nafikiri ujumbe huu uko mbele yenu kwa ajili ya kuja kuangalia tathmini ya kazi iliyofanyika ya awamu ya pili baada ya fungu lile mlilopokea. Kwa hiyo tunaomba taarifa hiyo kama mlivyoiandaa na kwa vielelezo. Basi naona kazi tumeona. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Taarifa ya jumla ya fedha ambazo mlitukabidhi ilikuwa ni shilingi 1,070,000. Kulikuwa na ahadi hapa nilipata ya kama kulikuwa na ahadi ya shilingi 30,000 ya Sheikh Alfani, lakini nikapata taarifa bado hiyo ahadi mpaka leo bado haijatolewa. Kwa hiyo tunakwenda kwenye matumizi. Matumizi kwanza, tulitengeneza madirisha 9. Kila dirisha iligharimu shilingi 60,000, jumla yake ni shilingi 540,000. Baadaye tukatengeneza milango, jumla ya milango iko 5, kila mlango mmoja uligharimu shilingi 100,000, jumla yake itakuwa shilingi 500,000. Fedha za kusafirisha madirisha na milango tulitoa shilingi 10,000 kutoka mjini kuja hapa. Mafundi ambao waliweka madirisha pamoja na milango tuliwalipa shilingi 50,000. Pia kuna Muislamu mwenzetu mmoja yuko Shinyanga alijitolea trip moja ya kokoto. Kwa hiyo akatutaka sisi tuchangie gharama ya usafirishaji wa zile kokoto kuzitoa Shinyanga kuja huku. Kwa hiyo tukatoa shilingi 60,000 katika fedha ile ili tukalipia ile kokoto, ndio hiyo hapo ambayo tayari imeshawasili. Matumizi yote yamegharimu shilingi 1,160,000. Sasa hapa tukiangalia fedha tuliyotuachia ilikuwa ni 1,070,000. Kwa hiyo kuna shilingi 90,000 ya ziada. Hii ilikuwa ni michango mbalimbali ya waumini ambayo ndio ilifikisha hivyo tukafikia 1,160,000. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na dokumenti za matumizi kwa vitu mlivyonunua na mafundi mliowalipa, bila shaka kuna sehemu waliosaini.
Hapa tulikuwa tumewaomba hawa mafundi ambao walitengeneza madirisha. Huyu fundi nani yuko pale msikitini Shabani, alafu na mdogo wake Murshid. Sasa wakatuambia watatuletea, lakini naona mpaka leo bado hatujazipata. Labda tufuatilie rasmi, kwa sababu ni mafundi wawili tu hao, waweze kutupatia dokumenti hizo, tutakuja kuwakabidhi inshallah.
Mafundi waliopachika haya mlivyowalipa, kuna sehemu waliosaini. Basi ni vizuri zile fomu mlizozigawa hazina maelekezo hayo.
Hapa kuna sehemu tumeshindwa kuijua ni kwa sababu imeandikwa jina kamili. Sasa hii jina kamili hatukuweza kujua ni la nini.
Lani yule jina kamili la yule fundi, kwa mfano kama anaitwa Ibrahim, ndio kafanya kazi hii hapa ya kuweka hapa, anaandika Ibrahim Masudi, kuweka nani shilingi 60 na saini hapo pembeni.
Hapa Hii saini ya mwisho ni ya kwake yeye, ni ya kwangu.
Ni ya yule mpokeaji alopokea.
Basi tulikuwa tumekosea, kwa sababu hata zile fomu za mwanzo hizi saini za mwisho niliziweka mimi mweka hazina.
Hapana, hizo za huku pembeni.
Ana saini mlipwaji,
Amesaini ule mstari. Kwa hiyo tunafuata kulingana na mstari ulivyo. Inshallah. Basi kwa sababu hizi nyingine kopi bado tunazo, tutaikamilisha hii ripoti yote ili kesho tuwakabidhi rasmi, wafuate hao mafundi waweze kuandika idadi tuliyowapa pesa hapa na kusaini huku mwisho na
Basi inshallah.
Mnazo zingine za akiba ukiacha hii ambayo umeshaijaza.
majina yao. Tunazo za akiba,
Basi inshallah.
Basi fanyeni hivyo ili kesho muilete iliyokamilika.
tuna fotokopi zake iliyokamilika.
Lakini baadaye katibu, itabidi yale makabrasha yalikuwa mengi, sawa? Mjaribu, maana kwa mazingira haya ina maana maelekezo yalikuwa yanahitajika ya kutosha. Inawezekana tatizo lilikuta sehemu nyingi, sawa? Sasa vitu vingine tukifanya namna hii katika utekelezaji, lazima wale wahusika wote waitwe, muwaelekeze. Sio kwamba watu hawajui kusoma na kuandika. Kusoma wanajua na kuandika, ndio watakuja kukuta serikali kila kitu lazima maelekezo, kila kitu lazima maelekezo.
Sasa hata kama unajua mpaka usomeshwe.
Kwa hiyo mjaribu kutoa maelekezo juu ya vitu hivi. Tunaomba mkamilishe hiyo ili muilete iliyokamilika.
Inshallah. Inshallah.
Jamani, kuna la ziada? Tunashukuru kazi imekwenda vizuri. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie pesi ili mambo endelee kuwa mazuri zaidi. Haya, Sheikh Mazrui.
Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Yeah.
Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah.
Jazakallah.
Mzee mcheti na nini huyo?
Upo?
Unapeleka Ubishinyanga. Unapeleka Ubishinyanga ukapata haki yako.